Karibu sana mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo kwenye kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2008, tunasali na Wakristo wa parokia ya Bikira Maria Imakulata Upanga hapa jijini Dar es Salaam. Kihistoria kanisa hili lilianzishwa mwaka 1971. Misa leo inaongozwa na Padre Mario ambaye ndio paroko wa kanisa hili. Kwaya ambayo itatumbuiza katika misa hii ni kwaya pamoja kutoka parokia hii ya Upanga. Ninayekuletea matangazo haya mimi ni Festus Makerubi, mpiga picha ni Mary Hondo. Karibuni.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu wapendwa, siku ya leo tunaadhimisha liturujia ya Jumapili ya 25 ya mwaka huu. Na Bwana Yesu katika Injili anatufundisha katika mfano wa bwana shamba na vibarua. Huyu bwana shamba anawatuma wafanyakazi saa 12 asubuhi, saa 3, saa 6, kenda na hata saa 11 jioni, na hata wale wa mwisho waliotuma saa 11 jioni wanapata mshahara ule yule kama wale walioanza asubuhi na mapema. Utaona fundisho, Yesu anatoa picha ya Baba. Baba anawapenda wote. Baba anashughulikia mahitaji. Sheria yake sio haki, sheria yake ni upendo na mahitaji ya watoto wake. Kwa sasa tujiandae kuadhimisha neno la Mungu, Ekaristi Takatifu, tukiomba msamaha kwa ajili ya makosa yetu yote. Tupige makofi na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utuwezeshe kuzishika amri zako tupate kustahili kufikia uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Mtu mbaya na aache njia yake, mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kwa vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Hilo ndilo neno la Mungu. Bwana ni mwenye haki katika nia zake zote, ni mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu.
Somo la pili. Mtume Paulo anatufundisha kwamba tunaposongwa na matatizo tufanye lile tuwezalo huku tukijiweka chini ya maongozi yake Mungu. Alipokuwako gerezani, Paulo aliyaacha yote, kufa au kuendelea kuishi, mikononi mwa Mungu ili Kristo atukuzwe. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi. Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yetu, kwa ajili yenu. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Hilo ndio neno la Mungu.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
Mtazamaji wa TBC1, kumbuka hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani ambapo Jumapili hii ya leo tunasali na Wakristo wa parokia Bikira Maria Imakulata Upanga jijini Dar es Salaam.